Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapo bwana na Khadija, tupo vile vile na Juma. Alafu bahati nzuri zaidi leo tunaye na mama mkwe hapa hapa, mamake na Khadija. Tunapiga nao story kidogo, manake vitu vinavyoendelea hapa sijui ni nini hiki. Ila Khadija leo yupo, kwa hiyo anaweza akatueleza vizuri kabisa kitu kijulikane. Khadija bwana, vipi? Mmetoka nyumbani sasa hivi?
Nimetoka nyumbani.
Mmekula?
Mimi bado sijala, njaa inaniuma. Ila ndio hivyo tumewahi tu kuja kumuona, lakini nimeacha chakula nimeshapalilia.
Khadija, umekula?
Ndo tumeacha chakula nikasema baba mkwe kaja, tukaonane naye. Mimi najua baba mkwe kaja na vijizawadi. Yeye ndo kaja tena anatuambia eti kuna udongo na vindimu. Hiyo unamuelewa huyu?
Nini mama Khadija hapo nini unachoshangaa?
Nafurahi. Naye anaipata pata jamani. Kuna vitu vingine wanaume wanaopenda kuwapa watu mizigo kama hii afu anaikataa. Mimi naona ingekuwa dawa hii ingeboreshwa.
Wewe.
Sababu mtu akikataa unamwambia sina shida, ili akufate mwenye sana. Kamfuata Khadija mwenyewe.
Bila maneno mengi.
Bila maneno tena yeye ndo analalamika. Hii ndio mzuri mwanangu, yani mwanangu wewe ungekuwa unajua mambo yote haya. Si ungenielekeza tu.
Sasa wewe nikuelekeza mfanyie nani?
Usama mdogo.
Na mimi nauliza nikikuelekeza umfanyie nani? Kwani una mimba? Hayo si mauzauza tulionayo.
Sina mimba. Sasa ungenitoa.
Haya achana nayo.
Baba mkwe.
Pambana na hali yako.
Baba mkwe anacheza cheza?
Pole pole mama, pole pole bwana. Pole pole. Shika cha kwako iko hapo, shika chako iko.
Tamu.
Kuhusu.
Sasa wewe mzee kila cha urogi, lakini original.
Mpaka mtoto anacheza. Kwa hiyo umeenda kliniki?
Nimeenda mama mkwe.
Safi kabisa. Sina mnapenda Khadija? Nimependa sana mwanangu hii kazi.
Alafu nimesikia mmeenda sijui kupigwa ultrasound sijui vipi, mmeambiwaje?
Tumeambiwa huko bwana, ndio hivyo tulipo, mtoto anacheza na hapa apige piga mateke kwa unavyoona hapa. Ila Khadija bwana, mke wangu Khadija.
Nataka jinsia gani?
Bwana Khadija maswala jinsia chana bwana. Mke wangu fanya mpango tu bwana. Da. Nisaidie mamangu Khadija.
Naona raha.
Saidia Khadija kipenzi changu jamani. Mama toto. Ateseka nisaidie
Mama
Leo ndo unajua kipenzi.
basi.
watoto, baba watoto. Sasa sijui ataitwa mama, afu sijui utanyonyeshaje.
Afu mama. Usije kuja naye mama yako nani huyu?
Huyo pambe yangu naachaje mimi kuchukua kuja na pambe yangu?
Afu mama mko masovi kipindi kile na hela zangu vizawadi vile vijola vile vikanga.
Nataka mimi. Kasina hata shida navyo. Vikanga tutakuletea wewe ili ujifungue salama.
Sivyo nanikataa tena. Khadija matoto. Saidie mke wangu kipenzi changu, sote ya kasuku, sote ya kinanda.
Yaani usione hivi mimi nacheka na fly, lakini katika moyo wangu pia naumia.
We, usiniambie habari za kuume, unaumia kitu gani?
Subiri.
We furahia, enjoy. Kwa unamtaka Ujuma?
Subiri bwana mama Khadija, usinikatishe.
Jibu kwanza hilo swali, unamtaka?
Mimi unamtaka, kwa nini simtake? Mimi unamtaka na nampenda. Na roho inaniuma, ila kutokana na jeuri za mama yake na za kuchanganya na zake. Unaambiwa akili za kuambiwa changanya zako. Wewe ukutaka kuchanganya na zako, ukazichukua za mama yako. Matokeo yake ndo kama haya unayaona.
Basi nisamee mke wangu, Khadija mpaka nipige magoti jamani. Mama mkwe
Usijitese.
Usijishikilie babu.
jamani, mama mkwe. Jamani, pole pole mama mkwe.
Usijitese.
Mnyima.
Anacheza.
Mama na wewe.
Afu mnaninyanyapaa jamani, mnaninyanyapaa jamani.
We kinachokuuma nini?
Sasa unampiga wewe mjukuu wako itakuwaje? Akifa?
Babu, kwani nampiga yeye, nampiga mjukuu. Mjukuu wangu mimi atatoka salama.
Sio vizuri bwana mama mwingine.
Kwa sababu wao wenyewe wanamtaka, sio wanaenda mpaka kliniki waenda kupiga ultrasound sijui nini.
Haya, nataka nikuulize Bwana Juma. Vipi unaonaje hii hali akibeba mwanamke na wewe? Unaonaje hali, yani hali hiyo hapo? Ndo mwanamke ndo hivyo yani. Ujue mwanamke ndo anateseka kiasi hicho. Kama kwa Sadiki nilivyoteseka, kwa baba mimba vipi anacheza cheza au vipi wewe?
Ndugu yangu anacheza cheza na hali inavyoona hii.
Chef chef.
Mama mkwe, kwanza na udongo hapo.
Mchana mimi wewe.
Ali jamani. Wale wanawake tuwaheshimu. Tuwaheshimu wanawake, Bi Khadija matoto. Mke wangu nakuheshimu. Nisaidie mke wangu kipenzi changu. Jamani, ateseka jamani.
Hebu tuone kwa mapigo. Maana mimi najuaga mapigo yanapokaa ya moyo kwa sababu sishabebaga ya mambo.
Wewe sikiliza.
Hapa ndo kuna mapigo.
Khadija sikiliza, ika sikio.
Hebu.
Pole pole jamani.
Teke na hizi mtoto judo. Ah, najua majudo, tutakizalamu.
Aiyo mijudo mbona takufa.
Ai. Majudo.
Unateseka bamko.
Nateseka mpaka kitovu kimewamba. Usema tumbo. Umeona eh?
Ah, ndio maana naona.
Pole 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 pole. Basi. Saidia basi Khadija, ongea na mwanao basi, nisaidieni jamani.
Mimi unafanya hivyo kuwa na roho mbaya. Ila kwangu lenyewe linanitesa. Yaani linanitesa kiasi kwamba ninavyokuambia. Wewe pambana na hali yako tu.
Basi huku kuna moto, ngoja niende kwenye baridi huku. Rudi kwa mke wangu tu.
Kwa mimi huko ndo naona baridi.
Ndio mke wako bado.
So ndo mke wangu tafanya nini sasa?
Usinichukulie poa poa kwa sababu mimi naongea kiustaarabu, kwa sababu na kuheshimu. Japo umenivunjia heshima kiasi kikubwa na siku ile kunitupia nguo mama yako anashuhudia. Una hata ubinadamu hata kidogo. Unamruhusu mama yako atumie ujasiri yule kakupola nguo, sikujui kanipola mimi nguo, mara sijui una Juma wakunifanyia hivyo mimi wewe. Kisa mama yako. Sasa hivi kinachokushinda nini? Ulichokuja hapa ni kitu gani? Si ungeendelea kubaki na mama yako? Mimi nilikuwa radhi kabisa na nilishaahidi. Si mimi yani siondoki na kitu cha mtu nitakiacha. Ulijua nini? Ni nini? Ni ile suruali nilikuachia? Hicho baba.
Alijua nguo.
Nilijua nguo na ile TV ile mke wangu, nilijua nguo na ile TV na kile kifuni changu shilingi 30,000 kile.
Ado.
Basi fanya hivyo mke wangu basi nisaidie basi.
Kitu hicho.
Nisaidie abi Khadija.
Khadija msaidie mwenzako.
Ndio na jamani.
Baba samani. Hebu kaa kwa password.
Kwa hiyo maana yake Khadija hapo sasa hivi tumbo lipo flat.
Si umeniona? Screen flat kabisa. Hapa tu labda flat tena flat limezidi hapa, ndo njaa.
Sasa wewe fikiria yale maumivu unayopitia zile tabu tabu na anapitia mwenzako Juma.
Pambe.
Tena hapa mimi naona afadhali. Mimi nilikuwa natembea manumanu. Yeye hata manumanu sijamuona nayo. Umekuja kwa staili gani hapa? Na manumanu, umekuja na bajaji, umekuja na nini? Kwa pikipiki.
Khadija ananifurahisha.
Nimekuja na bajaji ila kutembea kama kawaida kidogo manumanu. Tumbo lishakuwa kubwa ile au jamani, nimekuja na bajaji ila kutembea natembea manumanu kama kawaida, nateseka jamani, nisaidieni jamani. Nimekoma jamani, nisaidieni.
Labda ongea na mkwe kidogo kama Khadija kweli.
Huo moto huko, wewe test ni. Nani?
Utesti nini? Mimi hata usinitesti. Yaani kabla ya nitesti mimi nakutesti wewe.
Basi ni Maria. Kwani mambo jaacha yale mama?
Niache nini? Yaani hilo tatapata panalo hilo. Nilivyokuwa na roho mbaya.
Miezi mingapi sasa hivi mpenzi? Kama unahesabu kabisa, hesabu kamili miezi mingapi?
7 sio 8.
Kadi yako inasema miezi mingapi?
8.
Umeona? Nilijua tu. Kwa sababu linaanza kushuka. Halo.
Sasa ndio mnagonganiana kwenye tumbo la mwenzenu.
Pambe tu mimi naona fresh.
Mimi nasubiri. Yaani wewe mjukuu atakayetoka nitafanya beseni pambe, nafunga mtaa. Na alika mashoga zangu wote huko. Yaani itakuwa pambe shughuli. Alafu nakwambia babake mtoto kalia kiti. Namba yako imetoka, kalia kiti.
Kwa mama kipindi hiko tumbo lishamea kwa Khadija unafanya shughuli eh?
Ushajifungua na operesheni.
Mama jamani mimi tena.
Na lazima apigwe kisu, wana njia. Njia ipate wapi?
Sasa Khadija, kwa nini usifanye mpango likurudia wewe mwenyewe?
Mimi bwana, nadhani nilishasema toka mwanzo huyu ni jeuri na mama yake.
Na mama yake.
Nilishaongea toka mwanzo, akitaka msamaha na mimi, tumbo lirudi kwangu mimi. Aje yeye mamake waombe msamaha. Wakaniona mimi kama chizi. Vile vile tumbo dogo nilitangaza msamaha. Lakini waliona mimi kama chizi au kama nimeishiwa au mkija kuomba msamaha mimi nitanenepa. Alija jamani, siku zote ni kipotabo. Huwa anenepi ovyo. Umenielewa? Siku zote mimi ni kipotabo. Kwanza na aleji na unene. Labda nikwambie. Sio kama sio sikuchambi wewe Khadija, tulia.
Ila Khadija naye mnene.
Ila nawaelewesha tu. Hawa wasimamia kucha yeye na mama yake wasiojijua.
Mamake tukie tumzibe mdomo. Sasa anatenda hivi tumbo.
Tumtia ububu nini yule mama? Natangaza vita mbele ya mtoto wake, afu sijali wala nini.
Aenda akamfikishie, akamwambia mama Khadija kasema na ndio nimesema. Mimi kwangu siyaone.
Mimi sipo huko. Ni mjana yangu hapa, msamaha mfuateni mama. Mimi kwamba msamaha kwa mke wangu hapa. Na mbele ya mama mkwe hapa.
Wewe njoo na mamako tuombe msamaha, uwezi ukaja peke yako ti. Nimekuja kuomba msamaha, umekuja kuomba msamaha nini? Njoo na mama yako. Usimshikeshike kaka unampenda bwana.
Mimi namshika huyu mtoto wangu.
Basi mwanae amshike si mwanae huyu, lazima amshike
Mi
Mwanae
huyu
baba, mi baba.
wewe.
mama. Mimi baba, mimi mama.
Baba, kwa hiyo wewe sasa hivi ndo damu yake.
Mi baba, mama.
Toba.
Kutesa kwa zamu, ukilijua hili wenzao tunalijua lile.
Ah, Khadija mwanangu kiboko. Yaani hata mimi mwenyewe natamani mwanangu.
Bali ndio
Sema ndo siwezi kuongea tena.
wewe ongea.
Ah.
Ulitamani nini?
Mtanitoa tu mimi.
Tatizo wewe ujue kutofautisha ujui. Hilo la marogo. Hii ni mimba. Sijui umenielewa hapo? Uma hakuna mtoto, mule hakuna mtoto.
Lakini unaweza kufanya mpango
Mimi siwezi ile kazi ya mama, naiweza hii hapa.
Kumbe naiweza, umeona? Fanya mpango basi baby. Ije kwako. Fanya mpango mke wangu ije kwako.
Ovyo ovyo tu.
Fanya mpango mke wangu ije kwako.
Yaani juu juu tu, fanya mpango mke wangu, fanya mpango mke wangu.
Angu piga magoti.
Sina haja, utachubuka migoti bure hapa ushindwe kuondoka kwenu.
Labda anataka umbusu.
Yeah!
Kubusu.
We, mita 100.
Jamani. Wewe mke wangu nilikuwa nalala naye jamani, kiasi vile mita 100.
We.
Huyu yani mtoto wa pili leo hii teo mita 100 si nini?
Leo hiyo umemsikiliza mama yako hapa akamtimua mwanangu. Nkinchangisha mwanangu anarudi analia. Lakini alichonifurahisha kafanya maamuzi ya busara. Khadija mwanangu hongera.
Ndio nataka nimwambie kwanza mama yake na yeye mwenyewe, choko choko mchoko pweza.
Vuta vipande.
Binadamu hautomuweza. Hivyo nyinyi mtaniweza mimi? Hey, mimi na akili nyingi. Hey.
Basi nisamee basi.
Wewe unang'onga.
Ghafla.
Anakung'onga.
Jamani hata sio tanzi jamani. Ni mama afu ni mama mkwe huyu.
Wewe.
Mama mkwe, mama mkwe.
Wewe unaniita mimi hivyo hivyo.
Vimchele vangu unakula vimchele vangu ukipita kila upo Uzaramuni kule mama wewe.
Wewe.
Mama jamani nuksi huyu.
Tena unamtukana mbele yangu?
Jamani, mama nega zidi naye mama na.
Muongeze Khadija.
Hey, unamtukana mbele yangu? Hapo ndo kuna msamaha kwa matusiano. Mtukana eti nuksi, vitu vya zamani alikula. Si uleta mwenyewe kwa shobo zako.
Sasa ngoja Khadija, nyimbo na mamangu hapa nimemsema sema mamangu bwana hapa mmesema.
Oh, mamako kichwani kwake kama amebeba minungu.
Mama yangu nakwambia hivi, mama Khadija hana njaa, hata usingemletea na angekula.
Unasikia huko?
Si mchawi?
Mashamba yote.
Haijalishi, tuna mashamba kibao.
Afu mtangazaji wewe na kichwa chako kama boneti wewe. Mbea sana huyu.
Chana naye wewe.
Lakini unamwambiaje mkweo?
Ni wangu naye.
Mwambie I love you mkwe.
Tena pia. Ale.
We, mkwe gani asiyelala usiku?
Mkwe popo.
Jamani, kwa mimi mwanga. Sio usiku.
Baba mkwe alali mchana wala usiku, wala usingizi haujui. Yeye kutwa nzima ni kuzurura tu, duniani hayupo, ahera hayupo.
Alafu nasikia na trendisha asubuhi.
Anatende unajishangaa huyu kaona saa ngapi?
Mpaka plate number.
Yaani huyu mkwe huyu.
Mpaka plate number anazijua. Mara sasa hivi umesajiliwa safi, mara uko TMK, mara uko sijui nini nini Manzese, we baba mkwe.
Mkwe.
Mama, na ndio maana nimemkomesha. Muulize sasa hivi anatoka anaenda wapi?
Sasa hivi atendi. We.
Sasa hivi kweli imenikomesha na sisi trendi.
Chezea.
Kamera zangu nimezifunga kule za usiku zile. Sichukui umbea, sichukui udaku wa mtu yote. Ila tu kuna udaku nimepata mmoja hapa.
Unaniaibisha.
Mtakati sio.
Hebu nielekeze.
Unaniaibisha.
Mtoto mmoja sio nasikia si nini sijui nini sijui.
Mtoto T wa Dangote.
Ile ile.
Nasikia si nini sijui. Mambo ya mjini lakini hao mambo ya kitambaa cheupe.
Unaniaibisha. Mwanaume mbea kiasi hicho.
Basi hata mataka
Yaani mbona una nani unatetea sana hilo?
Mbea sasa.
Tabia za mume wake.
ananipenda ndio maana nitetea.
Tabia za mume wake mimi ndio maana napatana naye.
Jamani.
Mimi mume wake namuona kama udugu wangu. Na baba
Umeona? Asa vinaokolewa ni.
Yaani haya mponyeshe sasa udugu wako hiyo mimba ya mie.
Kwamba mimi najua hapa naongea na mamko, afu mamko kutoka hapa ataongea na Khadija hapa,
mimi mwenyewe na kwangu.
Sasa kitu gani unachotaka kuunga udugu wa ghafla?
atazidi.
Umetoka wapi na wapi hayo mambo?
Wewe hujasikia umbea hapa.
Hata kama tumeusikia umbea alo tutendishia, sio tumnanii sana, tumpende sana kwa sababu ya umbea wake.
Tutaenda kupakwa chakula tulege babu wewe.
Jamani. Antoela.
Hey, sina hata shida ya hela.
Anata kwenye sidiria.
Antoela. Jamani.
Maziwa yamejaa baba mkwe.
Halo. Maziwa yenyewe yako wapi?
Afisina maziwa maziwa kwa wapi mimi?
Sasa hela unatoa wapi mkwe?
Afu wewe afu mamko ila sini hiyo naweka huko natoa hela zangu.
Joto jamani, Juma ananitia raha.
Yaani baba mkwe huyu napenda kwenye sekta moja tu. Yao ni umbea wote mtaa mzima ikifika usiku. Mimi asubuhi baba mkwe ananianza kunicharazia. Nimesikia hichi, nimesikia basi mimi nasikia raha. Sema sasa hivi
Utamponza mama, utamponza.
Basi nisitoke ndugu yangu.
atauponza ujana wake.
Oho, bwana sikiliza Juma. Kilichokuleta hapa miguu mosi, miguu pili mpaka hapa hapa kwa mama Khadija kitu gani? Hebu kuwa straight.
Straight to the point.
Straight. Nyosha maelezo.
Kichwa nileta hapa naongea mbele ya mama yako na ukiwepo mke wangu.
2 2 2.
Mimi hali hii jamani nateseka, nashindwa kuvumilia jamani. Sifanyi kazi yote. Kwa nafika sije kuvaa madera, nguo zangu zanibana mwenyewe, pesa zangu shilingi zanibana. Kwa mke wangu naomba unisamee, umsamee mamangu na mimi unisamee. Huu mzigo uhamie kwako mke wangu, tudi kama zamani mke wangu, nitakusiza kwa jambo lolote.
Umemaliza? Hapo hapo kwanza hapo kwenye madela kwenye madela ndio umenifurahisha.
Nimemaliza mke wangu kipenzi. Mwa.
Maana kijasti because ukivaa tumbo inakuwa he na kijasti because chako. Bora ili dela kidogo nampa pumzi huyu mwana apumue. Ndo nakuja kwenye point sasa
Afu
Dela la mama ile.
tuongee.
jina gani kasema anajifua
Dela la mama ile.
Mimi najua.
Unajua hapo ushakulivaa ile eh?
Ya, nishawahi kulisalini paka nakumbuka kipindi kile salinipokonya.
Mama, la mama. Ndio hili.
Nalijua vizuri. Aona nilivyolipausha, nimelipausha kwa maana tu.
Ah, kumbe.
Sasa tunakuja kwenye point. Je, mama yako wewe kama mama yako mlivyokaa mkashauriana, mmefikia mwafaka kitu gani? Nataka kujua.
Mamangu bwana akagoma akasemaje kwamba msamaha. Yaani ndiye mwenyewe yangu mimi ni yeye atapambana mwenyewe anavyojua yeye.
Umeona eh?
Mamangu yo ila mimi ndio kwamba ndio nikasema mama si au mama naye una Khadija mmeshirikiana nyie jamani.
Mama yako hakupendi. Mimi na wewe mama yako. Mimi sitaki hata kuonana naye.
Sasa ndo mkae muelewe, wanaume sio kwa Juma tu, mwanamume yoyote.
Kweli jamani.
Usikae kumsikiliza mamako. Unapopata na matatizo mamako anajitenga mbwi kama mama yake Juma.
Kweli jamani muone. Kweli.
Kwa hiyo msikae wanaume eti kusikiliza mama yule mwanamke amtaki, mama analala na yeye.
Kweli jamani.
Halali naye yeye. Wewe ndo unayolala na huyo mwanamke wako. Wewe ndo unayefuliwa, unaipikiwa kila kitu na mke wako. Leo utakaje kutega masikio msikilize mama? Wamama siku zote ni wagombanishaji wa ndoa za watu, ndoa za watoto wao.
So kweli.
Kabisa. Mimi kweli mimi naongea. Wamama wengi wanagombanisha watoto zao, tena wamama wenye watoto wa kiume.
Kama vile mama Osamwe.
Sasa afu unasemaje si kweli?
Hii kuna samu.
Haya kuhusu.
Yaani mambo alionaye madogo ataka yawe mengine. Atapinda mdomo huyu baba huyu.
Basi samee mke wangu.
Simbea, simbea.
Mpaka mdomo tu jamani.
Haya.
Basi. Sasa nitakulapa mimi mdomo.
Kwa hiyo tunamalizaje? Anasamehewa.
Na ndio maana nikamwambia, sasa kama mamako hataki kuja kuomba msamaha sawa. Umekuja wewe, je, sharti langu la mama, kwa mamako tutahama? Nataka tuhame.
Sina mimi hata hapa kwangu.
Na sasa tukapange. Unarudi hapa ukweni. Yani wewe unakuja kuchumia ukweni sasa safari hii. Nimegeli kwenda kupanga. Tunakaa kwa mama Khadija. Unasemaje hilo swala?
Ila tumbo linatoka.
Chagua.
Na niko tayari.
Kukaa ukweni.
Niko tayari kwa kweli.
Sio unatuektia baba.
Niko tayari.
Nikilitoa nikirudisha hapa, hata kama mimi nitakuwa na mimba sijiwezi, mdomo utapinda bubu.
Niko tayari.
So mdomo utapinda mwenyewe taifanya kazi namrudishia mzigo.
Mbona Khadija kama umefurahi sana? Unataka mkwe aje kukaa nyumbani ufanye mambo yako ni?
Mimi nimefurahi tu mkwe wangu kusikia anakuja, familia itaongezeka nyumbani.
Itachangamka.
Itachangamka, hata kijukuu tutapata. Baba mkwe wangu.
Kitachangamka. Yaani hapa kutachangamka, kutaamsha.
Anacheza, anacheza, anacheza.
Anacheza.
Alafu mama
Anacheza mwana.
Juma akihamia itakuwa mseleleko. Ina maana mimi wewe tutakuwa tunakula kila aina vitu kwa sababu atakuwa kazini.
Na hivyo mama yako ninapokuwa ninapopenda kula.
We.
Umeona, umeona? Kama zamani. Alafu mama huyu.
Nini?
Fanya mpango basi lidi huku. Ni kwa mishie.
Wewe mwenyewe hapo unaniangaza hapa tafuta pa.
Sasa muamishe pale unataka kumuua huyu mama.
Mama ataniua.
Kwa hiyo mwafaka wa mwisho tulofikia ni huo.
Niko tayari wana mke wangu.
Mimi kwanza nakupa nafasi nyingine uongee naye na mamako vizuri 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 vizuri.
Angekuja na mamake ingekuwa vizuri.
Angekuwa na mamake. Au unasemaje? Ndugu mtangazaji, naomba ushauri.
Hapa ile.
Samahani, mimi namuonea huruma jamaa yangu. Hata saizi mkisema liishe mimi nakubali tu liishe, lakini na
Sisi tunataka mamake aje hapa na yeye aje kuomba msamaha. Yeye anavobwata huko, sio kama mimi napenda, yule ni mzazi.
Ili mdomo.
Yeye alivyochukua hatua kumfukuza Khadija, sio kama mimi nimependa. Akasema nimefurahia, nimempokea mwanangu. Sasa hili tumempa labda atajirekebisha, anafanya mdomo mwingi kichwani kwa kama ana miba nungwi nungwi, mwacha kae na miba yake nungwi nungwi. Sasa mimi namtaka hapa. Kama akisema tena haji tena, nitakachomfanya. Japo mimi mwenyewe ni kilema, sikucheki mkwe wangu. Hatujatofautiana chochote zaidi wewe labda mtoto anacheza.
Khadija, mimi ningeomba labda ombi moja. Kwa nini tusifanye mpaka ajifungue jamaa ili kwa mara ya kwanza na mimi nipate content, kwa sababu sijawahi kushuhudia ujue.
Hiyo ikawa imekaa vizuri. Au unasema
Ajifungue.
Khadija, fanya Khadija.
au hiyo kaa imekaa vizuri.
Afu mtangazaji naye bwana. Khadija
Wewe mwenyewe si unaona maajabu hiyo utashuhudia, itakuwa mara ya kwanza kwako.
Imeamsha.
Watu wenyewe wanashangaa sana.
Na wewe mwenyewe si utashangaa.
anajifungulia wapi sana?
Tutaona hapo hapo sisi ndio tutaona maajabu.
Hata kama ajabu.
Itaamsha.
Inaamsha sana. Baba mkwe.
Napata katoto kadogo.
No, no.
Sasa mimi tatizo kubwa ndugu mtangazaji, naona kama mtoto wangu nitamkosa.
Nikimwachia huyu moja kwa moja mpaka aende huko hospitalini sijui apasuliwe afanyeje, mimi mtoto nitamkosa.
Lazima.
Kwa wasiwasi lakini sijui.
Hamna, si anaweza akafa baba.
Hiyo nayo itaamsha. Ui.
Ngoja, unaomba mimi nife?
Tatizo mama, yaani kikwazo kikubwa ni mama yako. Mama yako ananikera mpaka nawaombea mabaya.
Yaani yule mama anaifanya yeye urogo ulompata huyu mwanae, yeye ajali wala nini mpaka kliniki anampeleka. Sasa nataka nimvimbishe miguu yule.
Ndio kiburi ananionyesha.
Ile miguu ile ataweza kwenda kliniki. Usinitolee mijicho kama umejamba ukweni hapa.
Mama sio miguu yule ubaba bwana
Basi wameshie mamangu kimya kimya.
bubu.
Khadija, mwamishie mamangu kimya kimya basi. Iende kwa mama basi, au semeje?
Ila tulitaka.
Naomba ushauri.
Mimi Khadija, mimi nataka yule mama yake tumkomeshe. Yeye ana mdomo.
Tufunge mdomo bubu.
Tamkomesha. Tena mpelekee habari, mwambie mama Khadija alichokisema. Bwana mzigo unakuhusu. Utakalo kutokea usimtafute mchiago.
Liwalo na liwe.
Leo naitangaza zaloni.
Leo tunaitangaza hiyo mimba.
Mimba.
Oi, piga kelele.
Khadija, kwa hiyo umesamea mke wangu?
Mimi sio kirahisi bwana. Mama akasema aje mama yako.
Kwa mamangu asipokuja.
Atakuja tu. Yaani atakuja tu. Mama yako atakuja.
Okay, mpenzi mtazamaji, kama ni mara ya kwanza kutembelea channel yetu hakikisha umesubscribe, manake hizi bwana drama hizi watu bwana wanafanya mambo fulani ya ajabu ambayo yanatushangaza kweli kweli. Kama umetembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kuweza kupata kila video tunakuwekea.